Swala lingine ambalo nilikuwa nataka niweke emphasis ni au nitoe niseme opinion zangu mimi. Kumekuwa kuna notion ambayo inaendelea mjini kuhusu hizi gari ambazo ni za Mark II, ambazo zimekuja kwenye Mark II platform, gari kama Brevis, Mark X, Progress na Crown ku depreciate in value so much. Watu wengi wamekuwa wanaziogopa kuzinunua au wamekuwa wana hesitate kuzinunua kwa sababu wanajua akinunua leo milioni 15, 16, mwakani ni 12 au mpaka 9. So lakini sasa the notion ambayo ina drive mpaka hizi prices za haya magari zinashuka, hiyo sio notion ambayo iko sahihi. Ni notion ambayo inatakiwa iangaliwe vizuri. Umeona? Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wajapani walivyotengeneza hizi gari, na hii kitu nishaongea before. Wajapani walivyotengeneza hizi gari walikuwa wametengeneza specifically kwa ajili ya young market. Kwa sababu kipindi, yani like Crown ilivyokuwa imeanza kutengenezwa, tumeambiwa kwamba ilikuwa inauzwa kwa watu wa Marekani, sio Japani. Umeona? Hasa watu vijana ambao walikuwa ndo wameanza ku upcoming market, unajua ile vijana wameanza kukua kua kule Japani, walikuwa wanakosa gari ya kununua ambayo ni sedan. Kwa wananunua gari gani? Walisha kununua ma BMW, walisha kununua mabenzi, umeona? Kwa hiyo Toyota was like, ah, inatakiwa tutengeneze gari kwa ajili ya hii market. Ndo akaanza kutengeneza gari ambazo ni za kina Mark II sasa hizi, ambazo ikawa ni lineup tofauti kidogo na kwenye Crown, lakini zipo kwenye similar platform. Sasa fast forward, miaka kadhaa imepita, hizi gari zimeanza kufika Tanzania, watu wameanza kuzinunua huku kwetu. Watu waliokuwa wanaanza wenye uwezo wa kuanza kuzinunua hizi gari mwanzoni hawakuwa vijana. Mark X wakati naingia au Brevis wakati zinaingia, vijana walikuwa hawana hela ya kununua hizo gari. Waliokuwa wanaweza kununua hizo gari walikuwa ni watu wazima. Sasa na watu wazima, like I've said before, watu wazima wana majukumu, watu wazima wana ada, vitu kibao. Kwa hiyo leo amenunua gari pengine milioni 23 wakati zinaingia zilikuwa bei mbaya. Amenunua milioni 23. Alafu amekaa nalo miezi 6, anaanza kugundua mbona hii gari like consumption yake ni kubwa sana, ina pit stop za kutosha, sijui kubadilisha, kuongeza mafuta, sijui pengine amefanya hiki. Umeona gharama zinaanza kuwa kubwa, zile maintenance cost. Analichukia gari, anaanza kulidisi, "Ah, gari bwana halifai na nini, nakula mafuta." And point kubwa inakuwa ni kula mafuta, kama nakula mafuta. Lakini analalamika kwamba nakula mafuta kwa sababu he was not the intended customer. Gari lingenunuliwa na kijana ambao hana mambo mengi, hana familia, hana watoto wa kusomesha, hela yake anayoitengeneza yeye ni yake na kunywea pombe pengine mara mbili tatu. Huwezi shindwa kuishi na Crown au Mark X. Na ni magari mazuri, like mimi nimesema mara kibao, ni magari mazuri. Yaani kwa mtu ambao let's say unatafuta an executive sedan na unatamani sana let's say 5 series, lakini ndio hivyo mchuzi wa 5 series hauna, au E class, lakini mchuzi wa E class huna. Hizi gari ni it's a perfect perfect substitute ya hayo magari. Yaani hakuna kitu ambacho utakipata kwenye Crown au let's say utakipata kwenye 5 series ukikosa kwenye Crown. Kila kitu unakipata. Sio unataka space kubwa kwenye buti, buti kubwa, unataka engine kubwa, una engine kubwa, kwenye Crown minimum engine ni cc 2500. Unataka sijui nini comfort, comfort ipo kwenye Crown. Unataka sijui cruise control ipo. Well, take speed 180, that's a bit disappointing, lakini anyway, mtu ambaye unanunua Crown, chances za sio mkimbiaji sana. Au kama mkimbiaji basi inabidi uwe una take precaution ambazo tushaziongelea kama kubadilisha brake. Umeona? Kwa lazima uwe a bit careful. Simu ya cameraman yangu inaita. Alafu ina ringtone mbaya kinoma. Anyway, bear with us. Kwa sio magari mabana, and it makes sense kwa nini watu wengi wamenunua haya magari. Umeona, it makes total sense kwa nini watu wamenunua. Wewe mfano mwangalie Big hapa nyuma. Amekaa na kompyuta yake hapa. Big. Si ndio?
Naam.
Hebu ongelea hapo sitting position hapo nyuma ilivyokuwa vizuri, si ndio?
Najisahau hapa, nataka tuzunguke tu siku nzima ikiwezekana.
Eh.
Comfortable kinoma, hadi kwenye mashimo yani you can feel yani gari inapokiingia yani you don't have much kubwa yani, kwa unajua gari ikiingia kwenye mashimo tikisiki sana nini, always comfortable.
Ndio.
Laptop nimeweka hapa, sijai switch kokote, ni kwenye paja moja tu, sina wasiwasi yani, anajua hii kuanguka chini.
Exactly. Nakumbuka mimi hapa dereva mbele ni mrefu, kwa hiyo nimerudisha kiti nyuma kimembana kidogo hapo. Umeona? Ila still anapata
Bado legroom ni nzuri sana.
legroom ya kutosha. Kwa issue kubwa hapo ni space. And honestly I'm enjoying a lot kuendesha Crown, kana kwamba sio gari ambayo unatakiwa uendeshe, unatakiwa uendeshwe. Lakini unajitahidi hivyo hivyo.
So ngoja tujaribu kutest tuone cruise control yake, tuone kama ina make sense au tumepigwa. Sema sasa cruise control yake inatakiwa useti kwenye high speed sana. Okay. Oh, inaweka. Angalia dai tu ilivyokuwa ya ajabu yani. Hii ni mitaa ya kishua kabisa huku Masaki. Kumejaa maji. This is very sad. Inasikitisha sana. Yaani Masaki, bonde la mpunga hakuna tofauti yoyote. It's very crazy. Super, super crazy. So, bottom line, lengo la kutest Crown leo ilikuwa ni kuweza kuiangalia kama je, hii gari inakidhi vigezo vyote vya kuwa an executive sedan, kwa maana kwamba inaweza ikacompete na gari kama 5 Series, E-Class, Lexus LS ambazo ni gari ambazo zimeikuta Crown by the way, sawa, zimeikuta Crown sokoni, lakini zimeweza kuoffer so much competition to a point ya kwamba zenyewe sasa hivi ndo zinaonekana kama ndo gari ambazo zimevumbua hii class, wakati kumbe Crown ndo ilifanya nini? Ilivumbua. Na hii ni Crown ambayo kumbuka ni ya mwaka 2003 mpaka 2008, generation ya 12. Sawa, generation ya 12, that means Toyota wameanza kutengeneza hizi gari muda mrefu sana, wameshazi perfect to its finest, ziko vizuri yani. Sasa hapa tuko, yeah, ngoja tuangalie tunapita njia gani ambayo haina foleni. Tupite hii huku hii. Umeona? Tupite huku. Na moja ya vigezo ambavyo una gari inatakiwa iweze kukidhi kuwa kwenye category ya executive sedan ni kwamba lazima iwe na space kubwa ndani, ambapo kama unavyoona space kiukweli ni kubwa sana ndani. Sijui unataka space kubwa kiasi gani? Ambapo kama unataka space kubwa katafute S class. Sawa, kwa Crown ina space kubwa na ina buti kubwa. Sawa, vile vile engine kubwa. Watu wengi sana wanaisahau hii point. One of the key criteria ya kuwa na executive nini sedan, lazima engine iwe kubwa, kwa sababu kama let's say kama una engine ambayo ni kubwa, that means unaweza ka engine kama V6 ambayo inaweza kurun very smooth compared na engine kama let's say inline 4 labda, ambayo inakuwa na vibration nyingi sana. Kwa lazima iwe na engine kubwa. Ina engine kubwa by the way. Hii ina engine ni V6. Sawa, ambayo ina cc 2500. Check. Kitu kingine ni kwamba lazima iweze kuoffer zile comfort. Sawa, comfort features ambazo gari inatakiwa nayo iwe comfortable ndani, kuwe kuna so many wanaziita amenities. Umeona hapa kama cruise control, sijui hiyo hii screen hapo unaweza ukaigusa, ni touch screen yenyewe, kana kwamba this whole thing ambayo ameandika kwa Kichina sijui Kijapani, this doesn't make any sense, mimi sielewi, lakini I don't know, who cares. Mimi najua nikiminya hapa nakutana na sehemu ya kuminya ya kupunguza AC, nishakalili, imeisha. And I'm sure kila mtu ameendesha Crown naye amekalili. Mimi hata sijui vina maana gani hivi vidude huko. This is bullshit. Umeona hapa Crown wanatuchezea. Nataka tuone Kiingereza. I guess kwenye hizi za mbele zitakuwa zina Kiingereza probably ambazo zina miaka ya latest. Kwa again kwenye upande wa comfort check, inajitahidi. Sawa. Sehemu moja ambayo Crown ina fail, mimi ambayo kiukweli Crown inaniangushaga sana ni hapa. The fact kwamba ina speed 180. I mean yes, sawa, inaeleweka kwamba Japani sheria za nchi yao ni kwamba kule gari haitakiwi kuzidi speed zaidi ya 180. They have very tight regulations. Lakini come on, kwa nini msitengeneze hata Crown labda let's say okay, zipo kana kwamba chache zenye spidi 240, 260 zipo, lakini tunataka, unajua hii engine ni kubwa, ni engine ya 4GR jamani, ni engine kubwa, ina so much potential ya kutengeneza a lot of power. Hata when it comes to tuning, you can tune this engine ikatengeneza a lot of power. Lakini sasa the fact kwamba inakuja standard na 180, it's kind of heartbreaking. Alafu mwenzio anakuja na ki BMW kiwa ki 3 series huko cho ki ngapi sijui cha mwaka 90 na ngapi huko anakunyama. It breaks your heart yani, inakuvunja moyo yani. Yani imagine umekaa na pisi kali, mnaenda Dodoma. Sawa. Umeshaiaminisha kwamba gari yako hiyo ndo chuma kamili yenyewe. Alafu umeshajitutumua huko 180, alafu mwenzio anakuja tu na BMW, pup, anakupita. That look on your face utakuja kuisahau. Yani hiyo piece itakuja kuisahau hiyo look on your face kabisa. Itakaa nayo yani, itakuhaunt muda mrefu sana.
Na kwa sababu ni magari ya vijana, vijana wote tunapenda kukimbia, every now and then. Sio mbaya ukinyosha mguu ukafika speed 180, sio mbaya. It's good. Hata kwenye engine actually inashauriwa mara moja moja usafiri na gari yako umbali mrefu, uifungue engine ili iweze kuchoma zile carbon deposits ambazo zinakuwepo kwenye matop cover huko, kwenye ma valve seals manini, unajua it's good. Kwa mara moja moja sio mbaya. Sasa hii ina 180, which brings me to another point ya Crown ambayo ni kwamba hazina brake nzuri sana. Hazina brake nzuri sana Crown. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda sana kukimbia, be sure to make sure kwamba unakuwa na brake ambazo ni aftermarket brakes ambazo unaweza kuwa ni nzuri zaidi zikakuhakikisha unasimama kwa wakati. Otherwise, yeah, tutakuta kama leo mkuta yule jamaa yetu leo, kuna jamaa yetu mmoja mkoani kwa alikula mzinga na Crown, na akamwambia alipona, lakini sasa kila alikuja kumuuliza kulikuwa speed afu na akamwambia kwa nini kushika brake? Brother, nilishika brake lakini gari lilikuwa linaendelea kutembea tu. Kwa lazima tuwe makini sana kwenye hicho kitu. Kama unataka kukimbia na Crown, make sure kwamba unakuwa na brake nzuri sana. Other than that, I'm enjoying. Kuna gari inachanganya vizuri. Nilikuwa na test hizo brake tuone kama je zinasimama. Zinasimama kweli au tumepigwa. I don't know. Au bwana ndo nakaa tu ambao wanamiliki sehemu ya nchi. Yaani wewe unapambania sijui umiliki hisa za kampuni yako sijui nini, wewe unamiliki share kwenye kampuni yako. Kuna watu huko wanakaa huko wanamiliki sehemu ya nchi, yani kwenye pato la nchi na wenyewe wana share zao yani. I don't like this. Umeona? Umeona magari ambayo anaendesha. Lakini ni swala la umri tu. Ukikaa mjini muda mrefu eventually unaweza ukaja ukawa na haya maisha. So, it's quite inspiring actually. Siku moja moja tu tunapita tu hii mitaa Masaki huko wapi, tunaangalia angalia tu nyumba nini tuna it's very inspiring, yeah.
Wanakwambia shina sana kwenye kijiwe cha kinyozi. Na wewe siku utakuja kunyolewa
Ukishinda sana kwa kinyozi lazima kuna siku utanyolewa nywele yani.
bure.
Yep. Makes total sense. Umeona? So kuna kitu kingine ambacho nataka ni point out kuhusu hii gari cha mwisho. Hii ni Athlete ambayo ni sport oriented version ya Crown. Kuna gari ambayo inaitwa Toyota Crown ambayo ni Royal Saloon ambayo ni yenyewe ni kwa ajili ya luxury sasa. Yaani ukitaka luxury kule ndo kuna full luxury, inakuja na specs kama zote, mara leather, sunroof, umeona? Suspension zake zinakuwa ni soft zaidi. Kwa mfano kama hii hapa Athlete hii inakuja na sport suspensions ambazo unaweza ukaziadjust hapa. Kuna hii button iko hapa. Unaweza ukaweka ukaminya sport, ambapo ukiminya kwenye sport suspensions hapa, kinachotokea ni kwamba suspensions zako zinakuwa ni much more stiff. Zinakuwa ni ngumu. Zikiwa ngumu, that means unakuwa ukipiga shimo unalisikia shimo, unalisikia kweli kweli, lakini inakupa added advantage kwenye kona, kwa sababu kwenye kona unapokata kona unatakiwa tairi zote ziwe zina grip ya kutosha. Na kwa sababu suspension zinakuwa ni ngumu, kwa hiyo ukikata kona kali zinahakikisha zile suspension zinahakikisha tairi inabaki barabarani always, inabaki inakuwa inashika njia, which is good for stability, yeah, it's good for safety wise na vitu kama hivyo. Lakini hizi ni feature ambazo zinapatikana kwenye athletes ambao ni sport oriented. Ila kama unahisi hizi gari hazija kubless, Royal Saloon unahisi haija kubless, unahisi Athlete haija kubless, kuna moja inaitwa Majesta ambayo yenyewe ni V8. Sasa hiyo ni ya big boys yani. All the big boys wana drive V8 hizo Majesta hizo. Lakini again na yenyewe ina speed mwisho 180, so it's pointless. Tunarudi kule kule.
Vipi?
So you're just better off with this. Ambayo na cc zako 3000 au 3500, ukipata 2GR na cc 3500, it's a very good engine, V6, super powerful. Unaona? Kama ni, yeah, you don't mind unaweza kupata hata ambayo ni 4GR kama yenye cc 2500 and still itakupa performance nzuri sana. Kwa that being said, na turn off suspensions ije kwenye normal hapa, control, and tunaendelea ku cruise taratibu. Before we close, nataka niwatafutie sehemu ambayo kutakuwa kuna ka runway kazuri, afu tukanyage mafuta mengi, alafu tuone ina perform vipi na tushike brake. So tunafanya one more run to test inachanganyaje, alafu to test na braking power ya sio inavyochanganya vizuri 80.
Okay. Unajua ukifanya demo run kama hizi za brake test, alafu ukafika speed 100 sijui ukashika brake, eh? Unaona gari inasimama vizuri kweli, like hey, gari ina brake kali. Nigga. Fika 180. Shika brake. Cross your fingers, hilo gari litasimama. Sasa kama umeshika brake, you have crashed. But anyway, so ndugu zanguni, I hope tume check ile Amarok ilivyokuwa kijana.
Matte green.
Yep. That's a nice color. Ndugu zangu, I hope tumeeleweshana vitu viwili vitatu kuhusu Crown and kuna kitu tutakuwa tumejifunza kwenye hii test ambayo tumeifanya leo. Basi hata kama hujajifunza kitu, hata kama ni mgumu kiasi hicho kuelewa, basi at least utakuwa umeenjoy tu, hata kutusikia sisi tunaongea ongea, tunapiga story hivi, tunataniana. It's good. So msisahau tena kutuendelea kutuambia ni gari gani mnataka nyingine tuifanyie review. Unaona bajaji nataka achomeke. Mtuambie ni gari gani nyingine ambayo mnataka tufanye review, tutaifanyia review and yeah, mtatupa feedback, tutaendelea kuboresha whatever we can boresha. Ila mnaoendelea kutusupport, thumbs up, tunashukuru sana. You are in mnaendelea kutusupport, tunashukuruni sana. Mungu awabariki. Msisahau kusubscribe. Ah, mangu, I hate saying this word, man. Yani no, no, no. Just wewe kama unapenda content yetu endelea kutufuatilia. Sio kusubscribe na nini bwana. Wewe usipojisikia hata usubscribe wala nini. Si bado tupo. So cheers
Peace.
of our time.